Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kweli amekuwa akisemea sana wananchi katika jimbo lake ili waweze kujengewa barabara zilizo imara na bora. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali tayari imekuwa ikitenga fedha kila mwaka wa bajeti kuhakikisha kwamba inaendeleza ujenzi na ukarabati wa barabara zetu hizi za TARURA. Naomba nikuhakikishie serikali itaendelea na utaratibu huo kuleta fedha ili hii barabara uliyoitaja ya kutoka kwenye kata hii ya Kilakala kwenda Vituka na yenyewe iweze kujengwa, iwe kwenye hadhi nzuri, wananchi waweze kuitumia.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Michael Mwakamo.
Swali lake anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kujenga barabara ya kuunganisha kongani ya viwanda vya Kwala na stesheni ya SGR hadi Ruvu?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali.
Imepanga kufanya usanifu wa kina wa barabara hii katika mwaka 2024-2025 kwa lengo la kutambua gharama halisi za mradi huu na ujenzi wake utategemea na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mwakamo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Sasa kwa kuwa serikali iko kwenye mkakati wa kufanya uchambuzi wa kujua gharama, je, imefanya mawasiliano na mkandarasi wa ujenzi wa eneo hilo ili wasifunge barabara ili wananchi waweze kuendelea kulitumia? Na swali la pili, wakati wa ujenzi wa reli ya SGR limejengwa daraja pale kwenye mto Ruvu ambalo limepitisha reli tu na hakuzingatiwa eneo la kupita watu waendao kwa miguu na kwa magari. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga daraja sasa la matumizi ya waendao kwa miguu na magari?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali mazuri kabisa haya kwa lengo la kuwasemea wapiga kura wake. Kuhusiana na swala lake la kwanza, naomba niendelee kumwomba Mheshimiwa mbunge kwamba tuendelee kuwafahamisha na wananchi kwamba kufungwa kwa barabara hii ambayo ipo kando ya reli, yani kwa maana ya SGR, ni takwa la kisheria, na ni takwa la kisheria kwa tafsiri ya kuimarisha usalama wa wananchi, watumiaji wa reli, lakini pia kulinda ile miundombinu ya reli. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwaelimisha wananchi ili waweze kufahamu kwamba hili ni swala ambalo linahusu usalama wao. Lakini kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kumweleza Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua hoja uliyoisema na ni ya msingi, na kwa wakati huu serikali itafanya jitihada kuhakikisha inaimarisha miundombinu katika eneo hili la Ruvu ambayo mwisho wa siku litakuja kufanyiwa ujenzi, kwa maana ya tafsiri tayari SGR inapita katika eneo hilo, lakini tutaimarisha na tutatengeneza mazingira mazuri ili kuweza kutengeneza njia ya wananchi kupita, lakini pia magari kupita na kutengeneza suluhisho la kudumu. Kwa hiyo hoja yako Mheshimiwa mbunge tumeipokea na tunaifanyia kazi.
Asante Mheshimiwa Subira Mgalu.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga barabara ya Miongoi hadi Kiembeni kata Mapinga iliyoharibiwa na mvua za El Nino?
Asante sana
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023-2024 serikali kupitia wakala ya barabara za vijijini na mijini ilijenga mfereji wa mita 500 kwa gharama za shilingi milioni 62 kwa eneo lililoharibiwa na mvua. Katika bajeti ya mwaka 2024-2025 itajengwa mifereji mita 400 kwa gharama ya shilingi milioni 44.62 ili barabara hii iweze kupitika wakati wote wa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, serikali imeweka kwenye mpango wa Climate Response Window, yani CRW, unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kujenga miundombinu ya kutolea maji katika barabara ya Mingoi Kiembei. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia wakala ya barabara za vijijini na mijini itaendelea kuhudumia na kuboresha miundombinu ya barabara za wilaya ya Bagamoyo kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mgalu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutujibu vizuri na nishukuru serikali kwa kutupa matumaini kupitia majibu ya swali hili.
Maswali yangu ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa barabara hii ya Mingoi Kiembeni ya kilomita 6 inatumika na wakazi wengi takriban 17,000 wa mitaa, kwa mfano Kiharaka, Kiembeni yenyewe, Mingoi, Tungutungu na kadhalika. Na kwa kuwa wananchi wa maeneo haya wameunda mpaka kamati ya barabara chini ya uongozi wa Mr. Mapunda ambayo imekuwa ikijichangisha mara kwa mara kutengeneza barabara hii. Sasa nataka nimuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, je, upo tayari kutembelea maeneo haya ili uone athari za mvua hizo za El Nino na uone kama kiwango hichi kilichotengwa kwenye bajeti hii kama kitatosha? Swali langu la pili, kwa kuwa barabara hii inajengwa daraja kubwa la Mpiji chini ya TANROADS, na waziri wa ujenzi alitembelea pale Mheshimiwa Bashungwa na kutoa ahadi kwamba kuna uwezekano wa kuipandisha hadhi barabara hii kwa kuwa ni kiungo kati ya Bagamoyo na Kinondoni. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, upo tayari kuisimamia TARURA ili ikamilishe mchakato wa vigezo ili barabara hii iende TANROADS na ile ahadi ya kujengwa kwa kiwango cha lami iweze kutimia?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Hakika Mheshimiwa mbunge amekuwa akisemea sana barabara hii ya Mingoi Kiembeni, na hasa kwa sababu ina wakazi wengi, kwa maana wakazi zaidi ya 17,000 na wengi ni wanawake na watoto wapo humo. Kwa hiyo amekuwa akisemea sana barabara hii ili kulinda maslahi ya makundi hayo. Kuhusiana na swali lake la kwanza, kama nipo tayari kuambatana na yeye kwenda kufika kujionea hali halisi katika eneo hili ili kuona kama bajeti inatosheleza kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mara baada ya kutoka katika kujibu maswali haya, tutakaa, tutazungumza na tutapanga ratiba ili niweze kufika. Na naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, hata kwenye swali lako la pili, nikija kwenye ziara hiyo, mimi nina imani hata swala hili la kuharakisha mchakato wa kuitoa barabara hii ya Mpiji, eneo la Mpiji chini kwenye daraja hili linalojengwa na TANROADS, kupandisha hadhi barabara hizi ili ziweze kutoka TARURA zihamie TANROADS, mimi naamini tunaweza kulisimamia nikiwa nimefika katika eneo husika. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, nipo tayari na tutafanya kazi bega kwa bega kwa maslahi mapana ya watu wa Bagamoyo.
Mheshimiwa Ndaisaba.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii ya kuuliza swali la nyongeza. Wakati wa mvua za El Nino barabara nyingi sana jimbo la Ngara ziliharibika, ikiwemo barabara ya Kibirizi kwenda Keza ambapo daraja liliondolewa kabisa. Ni upi mkakati wa serikali wa kwenda kujenga barabara hizi ili kurudisha miundombinu iliyoharibika? Asante.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumza kuhusiana na hili barabara hii katika eneo hili la Kibirizi Keza, na hasa kwa sababu mawasiliano hapa yamekatika. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kipaumbele namba moja katika kuhudumia miundombinu hii ya barabara ni kuunganisha mawasiliano. Maeneo yote ambayo mawasiliano yamekatika ni kipaumbele namba moja kuhakikisha kwamba serikali inarudisha mawasiliano hayo. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tutafanya mawasiliano na meneja wa TARURA, ananisikia kwa wakati huu, ili kuona ni namna gani tunaharakisha kurudisha mawasiliano katika eneo hili ambayo umelitaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Waziri, unajibu vizuri na kwa ufasaha. Naomba tu ikiwe kwa kifupi. Mheshimiwa Butondo, jiandae. Mheshimiwa Kingui.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mwaka wa 24 ulikuwa ni mwaka wa mvua nyingi za El Nino, na bahati mbaya sana zimeathiri barabara nyingi na madaraja mengi yamevunjika.
Zaidi ya kilomita 50 zimeathirika katika wilaya ya Kishapu, na serikali imefanya tathmini na kugundua kwamba zaidi ya bilioni 2.7 zinahitajika kwa ajili ya ukarabati wa barabara hizo. Ni lini sasa serikali itatekeleza uletaji wa fedha wa haraka na wa dharura ili mradi urudishaji wa miundombinu hiyo iweze kufanyika haraka? Asante sana.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kwamba kutokana na mvua zilizonyesha, mvua za El Nino zimefanya uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara zetu na hasa hizi barabara za wilaya zinazosimamiwa na TARURA. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba serikali itaendelea kutenga fedha kila mwaka wa bajeti ili kuhakikisha kwamba inafanya matengenezo ya barabara hizi ambazo zimeharibika. Na nikuhakikishie katika jimbo lako pia serikali itaendelea kuwa inaleta fedha kuhakikisha tunaziweka hizi barabara katika hadhi nzuri.
Mheshimiwa Kingui.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo langu la jimbo la Kilindi kuna kata inaitwa kata ya Kilwa. Barabara inaanzia kata kwa Diboma, Kilwa hadi kwa Dundwa. Mvua za El Nino za mwaka jana zimeharibu miundombinu na kata hiyo sasa hivi haifikiki kabisa. Je, Mheshimiwa Waziri, nini mpango mkakati kuhakikisha kwamba maeneo hilo linapitika kwa sababu na uzalishaji mkubwa wa bidhaa nyingi sana? Asante sana.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu mkubwa wa barabara zetu hizi za TARURA hasa kiuchumi lakini pia kijamii, na inatambua mvua zilizonyesha za El Nino zimefanya uharibifu mkubwa. Kwa hiyo serikali imekuwa ikitenga fedha kila mwaka wa bajeti kuhakikisha kwamba inafanya matengenezo lakini inajenga barabara mpya hizi za TARURA. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba serikali itaendelea kuleta fedha katika jimbo lako kwa ajili ya kuhudumia barabara zako ikiwemo hii uliyoitaja Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Topia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Barabara ya kutoka Kigorogoro kata ya Kibale kwenda Kishanda lakini pia kwenda Rurama imeharibika sana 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 wilaya ya Kyerwa. Nataka nijue ni lini hizi barabara zitatengenezwa kwa sababu hazifai kabisa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatenga fedha kila mwaka wa bajeti na sote ni mashahidi, tunaona bajeti ya TARURA imeongezeka kwa kiwango kikubwa kutoka bilioni 275 mpaka bilioni 710 kwa mwaka. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, dhamira ya serikali ni kuhakikisha inaifikia barabara hii, kuijenga ili iwe katika hadhi nzuri ili wananchi waweze kupata huduma.
Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Jimbo la Makete ni moja kati ya majimbo ambayo yana changamoto ya mvua za muda mrefu. Barabara nyingi ni za TARURA na sisi ndio tunaongoza kwa uzalishaji wa vyakula ambavyo vinatumika mijini. Serikali ina mkakati gani wa kurudisha miundombinu ya barabara iliyoharibika kwenye jimbo la Makete, hususan maeneo ya Matamba, Kikondo na maeneo ya Rupila? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mbunge amekuwa akisemea sana barabara hizi alizozitaja na hasa katika maeneo hayo ya Kipila, maeneo ya Matamba. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, serikali imekuwa ikitenga fedha kila mwaka wa bajeti kwa ajili ya kuhudumia barabara ikiwemo barabara katika jimbo lako. Na hata katika mwaka huu wa bajeti 2024/2025 serikali imetenga fedha na itafikia barabara katika jimbo lako ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata barabara zilizo bora kwa ajili ya shughuli za uchumi lakini pia za kijamii.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Baada ya mvua kubwa za El Nino kuharibiwa barabara nyingi za mjini Liwale, je, serikali, kwanza tunashukuru tuletewa fedha kipindi kile, lakini je, ipo haja ya serikali kutuletea fedha kufungua barabara za Mpigamiti Liwale, Kikulungu Liwale, barabara ambazo bado mpaka sasa hivi hazipitiki kirahisi? Ni lini serikali tupatia fedha kwa ajili ya barabara hizo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba barabara hizi za TARURA zinakuwa katika mazingira ya kupitika mwaka mzima, na tunafahamu kwamba kutokana na mvua kubwa za El Nino zimefanya uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara hizi, na kila mwaka wa bajeti serikali inatenga fedha kuhakikisha kwamba inafanya ukarabati lakini inafanya ujenzi katika barabara hizi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, hata mwaka huu wa bajeti, mwaka wa bajeti 2024/2025 serikali italeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha inahudumia barabara katika jimbo lako.
Profesa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa.
Barabara ya International School Kibosho KNCU hadi kwa Rafaeli, ujenzi wake unakwenda taratibu sana. Je, serikali ina mpango gani kukamilisha barabara hii?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilichukue swali hili na nitafanya mawasiliano na meneja wa TARURA wa wilaya ili kufahamu kuna changamoto gani ambayo inapunguza kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii inayotoka International School kwenda Rafael.
Asante Mheshimiwa Waziri, naongera sana kwa majibu sahihi. Mheshimiwa, tunakwenda Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Hassan Kungu.
Anauliza, je, kwa nini kiwanda cha kubangua korosho wilayani Tunduru kimeshindwa kufanya kazi kwa miaka 7 mfululizo? Swali hili linakwenda kujibiwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini kama ifuatavyo. Kiwanda cha kubangua korosho cha Tunduru kilijengwa na serikali mwaka 1981. Kutokana na mabadiliko ya kisera, serikali ilibinafsisha kiwanda hicho kwa kampuni ya Korosho Africa Limited mwaka 2001. Kiwanda hicho chenye uwezo wa kubangua wastani wa tani 3500 kiliendelea na shughuli za ubanguaji hadi mwaka 2019-20 kiliposimamisha ubanguaji kutokana na kiwanda kubangua korosho kwa hasara tofauti na matarajio ya mwekezaji. Kutokana na hali hiyo, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Ofisi ya Msajili wa Hazina